Refresh.
It's another Wednesday kwenye Refresh ya Wasafi TV na mwanamuziki Bright amestep in leo, and straight up alichokizungumza mojawapo ni kuhusu Papi Chulo ambaye alikuwa akifanya naye kazi from the scratch hadi kujulikana kama Bright, lakini sasa hivi hawafanyi kazi tena pamoja, na sisi tunataka tufahamu sababu ni zipi, ni wapi walitofautiana au mkataba umeisha.
Sasa hapo, ndugu mtangazaji, mimi nikiongea peke yangu mimi nitakuwa naongea la kwangu tu, kwa sababu labda tungekuwa wote na Papi Chulo, labda tungeongea Bright sasa hivi sifanye naye kazi, au Bright sasa hivi afanye kazi, au mimi niseme sifanye kazi na Papi Chulo. Yeah, kwa hiyo kiukweli mimi niko mwenyewe, na kwa hiyo harakati zitaendelea, tuombeane uzima, na nimejipanga tahakikisha kufanya mambo makubwa zaidi. Watu wengi wamekuja kumuona Bright na Papi Chulo, tumefanya kazi, hawajui tulikuwa na mkataba gani, makubaliano gani. Kwa hiyo hata sasa hivi mimi niko mwenyewe, yao watu wachie sisi.
Na hicho ndio tunachotaka ukijue.
Sasa huo ni ugomvi, ndio maana nikasema mimi siwezi kuongea peke yangu, labda tukiwa na Papi Chulo ndio tutaleka sawa.
Mmeachana in good terms, hamna kitu chochote kibaya kati yenu?
Hakuna tatizo, yule ni kama baba kwenye muziki wangu, kwa sababu mimi nimetoka kwenye muziki. Mtu wa kwanza kunitoa kwenye carpet ni Mona Gangster akiwa na Papi Chulo, kwa sababu hawa ndo watu ambao wamecheza kwenye muziki wangu mpaka sasa hivi watu wanamjua Bright. Kwa hiyo kiukweli wamefanya kazi kubwa, wamepoteza gharama, muda, mimi nimeshare kipaji changu mpaka watu wakamjua Bright. Kwa hiyo wale watabaki kama wazazi wangu kwenye muziki.
You know, Bright ni msanii mzuri sana na anaimba vizuri, ngoma zake ni kali, but kwa sasa hivi industry kidogo imechangamka, inazidi kukua day by day na vipaji vipya vinazidi kuibuka. Ni msanii gani ambaye Bright anamhofia sana kama anaweza akamteteresha hivi kidogo?
Kiukweli mimi nashindana na muziki wote Tanzania, East Africa na dunia. Kwa hiyo mimi napoingia studio nataka nijue wakati gani nataka nitoe kitu gani kiwafikie watu gani. Kwa hiyo ndio maana unakuta Bright muziki wake hauko kushindana na mtu mmoja, unashindana na kila mmoja ambaye anafanya muziki.
Talk to us pia kuhusu mahusiano yako na Brand ambaye ni mtoto wa Nyoshi. Hapa katikati baba yake alitangaza kama kuna kijana anataka kumuoa binti yake basi ajitokeze. Vipi, ushajitokeza? 'Cause tunasikia pia amebeba ujauzito wako. Kuna ukweli wowote?
Hilo liko personal sana hilo swala. Kwa hiyo kidogo labda mngeliacha tuongelee masuala ya kazi. Vitu kama mimba kwa mtu haviwezi kufichika kama vipo. Kama ingekuwa labda mtu ana mimba, mimba haijifichi. Kuna wakati tu miezi 9 ikitimia mtu anajifungua. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ana mimba ya Bright. Wakati ukifika watu watajua Bright yuko na nani kwenye mahusiano, au Bright atamuoa nani, au nani anaolewa na Bright.
Refresh.